Waliokuja baada ya kuhifadhiwa wakakishika.
Mm.
Maisha ya mtu ni kitovu.
Okay.
Tatu ni kucha zako za kwanza.
Mm. Ukiwa mtoto vile unapokatwa wakati zimekuwa kuwa.
Wakati zimekuwa kuwa zilipelekwa wapi?
Mm. Mm.
Ndugu mtazamaji, kucha zako za kwanza zilipelekwa wapi?
Mm.
Nywele zako zilipelekwa wapi? Kitovu. Kwa hiyo mashetani, kuna mashetani ambao nafikiri nitawaelezea baadaye, ambao hawa kazi yao ni kufuatilia nani ni mjamzito, mtoto gani amezaliwa, na wanawaambia wachawi mahali fulani kuna mtoto amezaliwa.
Yeah.
Kwa kitovu kitafuatiliwa cha mtoto, nywele itafuatiliwa ya mtoto, kucha za mtoto zitafuatiliwa. Umewahi kujiuliza kwa nini wazee zamani walikuwa wanatuambia ukitema mate chini fukia?
Yeah.
Umewahi kujiuliza ni kwa nini walikuwa wanatueleza?
Basi sijui.
Hawakuwa na maana ya usafi wa mazingira, walikuwa na maana ya kuwalinda watu.
Mm. Yeah, okay.
Mate ni silaha kubwa. Mate yanazaliwa kwenye mdomo wako.
Mm.
Maisha ya mtu yako kwenye kinywa. Vile unaweza kuongea na mtu akakuelewa. Maisha ya mtu yanategemea na mdomo. Mtu anaweza kaja akakwambia nieleze shida yako. Ukiongea vitu vya ajabu ajabu asikusaidie.
Okay, kweli.
Ili uwe na marafiki wazuri na wa maana inategemeana unaongea nao nini. Ukiwa na maneno ya kuwakera hawatakaa na wewe.
Mm.
Utajiri wa mtu pia uko kwenye kinywa chake.
Ushawishi.
Ushawishi. Kwa hiyo kinywa, mate ni silaha pekee ambayo ni rahisi mchawi kuikamata.
Mm.
Kwa hiyo nimeelezea silaha nyingine ni mate, silaha nyingine ni nyayo zako, silaha nyingine ni nyayo zako pamoja na picha yako au na fedha inayotoka mkononi mwako.
Okay. Hii unakumpa mtu.
Kumpa mtu
Mm. Au ya kumtumia kwenye simu.
fedha kwa mkono wako ni hatari sana,
Ah, ni hatari.
kwa sababu sio kila anayekuja ana shida kwako anakuwa na shida.
Sawa.
Mwingine anakasirika kuona unapata viela ulivyonavyo, maskini ya Mungu, kumbe hata na hivyo navyo utakiwa kuwa na zaidi ya hivyo. Ile tu ni kufungwa, umepata viela vidogo. Na hivyo sasa kwa nini uwe na raha? Anaamua kuja kukuomba fedha, amenyong'onyea, unajua ana shida, kumbe hana shida.
Mm.
Unampa fedha, anaamua kwenda kukutengeneza.
Mm.
Mpaka sasa unaishi maisha ya madeni. Wewe ni wa kukopa, ni wa kukopa, ni wa kukopa fedha iliyotoka mkononi mwako.
Mm.
Picha yako. Leo kuna watu wanazaa, anapata mtoto, siku mbili tatu ameweka picha Instagram, ameweka picha Facebook.
Yeah.
Ndugu yangu, ndugu yangu, humpendi mtoto wako. Hakuna upendo wa kuonyesha picha. Dunia ya leo ukipata picha umempata mtu.
Okay.
Unaua maisha ya mtoto huyo. Ndio maana vitoto vingi leo vina magonjwa. Mtoto anakuwa analia usiku, anapata shida, watoto wanateseka, na mwisho wa siku mtoto anakuwa, maisha yanaharibika jumla. Umeharibu maisha ya mtoto. Adui yako akipata picha ya mwanao, amepata maisha ya mtoto wako. Si upendo kushare picha ya mtoto bado mdogo.
Mm.
Dunia leo, ndio maana watu wengi wanalogwa. Mtu si akiamua kuloga ana download picha kwenye akaunti yako tu.
Mm.
Anaiprint, akiprint si amekupata.
Yeah, nakupata kabisa.
Sasa nimeandika kitabu kinachoelezea hizo silaha na maombi ya kutoka na kuvunja hivyo vifungo, hivyo vitabu.
Okay.
Na watu wengi, by the way, watu wengi
Mm.
baadaye tutaona namna ya kupata message hizo ambazo watu wameshatuma, lakini watu wengi wameomba, wameona, wamepata hivyo vitabu, wamesoma, wameomba, wengine wameomba support ya maombezi, wengine wameomba, wamefunguliwa. Kwa Mungu amekutana na watu, watu wamekutana na Mungu wao kwa njia ya vitabu. Na wengi wamejisoma, walivyosoma, walijiona ndani, waliona maisha yao, waliona tabu zao ndani ya hivyo vitabu, waliona vifungo ndani ya hivyo vitabu. Kwa hiyo namuomba Mungu aendelee kunipa neema ya kuandika, kwa sababu sio rahisi kuyaongea yote na yakamfikia kila mtu ulimwenguni. Lakini pia urithi mzuri ni kama hivi, hii itakuwepo milele.
Mm.
Lakini pia vitabu vitasomwa kizazi baada ya kizazi, kwa watu watasaidiwa kila mara na kila wakati.
Mm. Ni kweli. Sawa sawa.
Yeah.
Namba yako ni ngapi? Mtu anakupataje anapata vitabu, wewe kumwombea?
Sawa.
Mm.
Namba yangu mtu anaweza kanitafuta kwa mawasiliano yafuatayo ni 0763 71 83 78 au Tigo ya 0653 0653 02 53 05. Na mwisho labda wale wa Airtel anaweza akanipata kwa 0786 26 58 72. Mungu akubariki sana.
Ipi iko WhatsApp?
Ambayo iko WhatsApp ni ya Voda.
Ambayo irudie tena sababu kuna watu wako nje.
Okay, ni 0763. Hii ni namba ya WhatsApp. 63 71 83 78. Hii namba utaipata kwa WhatsApp muda wowote.
Sawa.
Nilikuuliza swali ambalo ulisikitika kidogo na haukutaka kulifafanua zaidi. Ni swali ambalo tulikuwa tumeuliza tukapenda kujua wanachinjwaje na wewe ulichinja mara ngapi na utaratibu ulikuwaje?
Wanachinjwaje? Of course. Oh. Kwa sababu umeongeza na utaratibu ulikuwaje, naweza nikalizungumzia upande wa utaratibu.
Tukaanza na utaratibu kwanza.
Nikalizungumzia utaratibu ila kuchinjwa kwamba anachinjwaje, hiyo hata umma nitaomba unisamehe kidogo, sitaweza kulielezea hilo kwa sababu hii inaenda mbali, lakini lengo najua ni kufundisha watu, lakini pia sipendi sana kuongea.
Ni kweli.
Kuna mambo ambayo mimi mwenyewe yananiumiza, yani yananiumiza. Kwa hiyo kuna vitu hata kwenye kila mtu ana mambo aliyopitia.
Ni kweli.
Kuna yale ambayo mtu hapendi kuyazungumzia kwa kuwa yanamuumiza. Kwa sababu wakati huo moyo wangu wa wakati ule na wa sasa hivi ni mioyo miwili tofauti. Mtu ni yule yule.
Ni kweli.
Wakati ule unajua, unapoandaliwa kuwa mganga unatengenezwa kuwa na roho ngumu.
Okay.
Ndio maana mchawi yoyote yule anaweza akatoa kafara mtu yoyote wa karibu. Anaweza kutoa mama yake kafara, anaweza kutoa dada yake kafara, anaweza kutoa kaka yake, anaweza kutoa mtu yoyote wa karibu anayempenda.
Na akaona ni kawaida.
Na akaona ni kawaida wala haimuumizi. Kwa sababu tayari ule moyo umeshatengenezwa kuwa moyo wa unyama, sio moyo wa utu tena.
Okay.
Kwa hiyo lakini sasa leo nimebadilika, ule ugumu wa moyo hapana, si kama zamani.
Lakini pia hata wakati ambako utatuelezea haimaanishi kwamba ndio unarudi kule.
Yeah. Yeah.
Pamoja na yale yote yalikuumiza, sisi tunapenda tujue.
Okay.
Bwana wako Kristo Yesu anakutazama hapa. Umeelewa? Anakuangalia.
Okay.
Anakuangalia mtumishi, utaongea na yeye anataka uongee.
Unajua kuna vitu kwa mbele kama nilivyo.
Kwa nini nakuuliza hivyo? Nakwambia hivyo. Kuna mtu yuko hapa, unaona uliopitia wewe.
Yeah.
Kuna mtu anatutazama. Vitu waga ni siri, lakini kuna mtu anatutazama hapo, vitu alivyovipitia yeye anaona ni vikubwa pengine kuliko hata wewe.
Yeah.
Umeelewa? Au kuliko mtu yoyote. Ana vitu ndani ambavyo kavipitia yeye, ambao hadi kuongea yeye anaona anaogopa.
Yeah.
Sasa akikusikia wewe ulifanya vitu vya aina fulani, utampa nguvu hata yeye kuongea. Kumbe na mimi nazungumza kwa sababu sasa hivi nimepona, niko sehemu salama pia. Yeah.
Labda niseme kitu hiki kwamba naomba nielezee vile hizo process, haya mambo yanafanyika.
Yeah.
Yeah, lakini nilichokifanya kwa kutekeleza yale majukumu nitapitishia pembeni kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo nitaomba uniwie radhi.
Okay.
Kimsingi ni kwamba nilisema hapa kwamba mara nyingi huwa kuna maeneo maalum. Kuna maeneo maalum, sio kila mahali hiyo kafara ya mtu inaweza kutolewa. Kwanza kuna maeneo maalum. Kwa sababu ile damu yake inatumika ni kafara na ni chakula ambacho moja kwa moja kinakwenda, wachawi wanaita boss, kwa sababu wakati huo nilikuwa na mimi naamini hivyo. Kinakwenda kwa Lucifer ambaye ni shetani mwenyewe. Sasa kuna maeneo ambayo yamewekwa wakfu, ni maeneo maalumu kwa ajili ya kutolea hizo kafara. Na kila mkoa, kila wilaya kuna maeneo maalum. Lakini pia kuna maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya vikao, ambayo ni mikutano ambayo wachawi huwa wanakutana na wanafanya tathmini ya mwezi ya kazi. Kwa hiyo au tathmini ya mwaka, hayo ndio maeneo pia kafara huwa zinatolewa. Sasa namna gani huyu mtu anaandaliwa mpaka kutolewa kafara? Kuna namna tatu au hatua tatu za kumwandaa huyo mtu aliyekuwa msukule, kwa kule Kigoma tunasema kabwitunge, mpaka kutolewa kafara. Jambo la kwanza, siku tatu zile kabla ya kutolewa kafara, yani kuelekea siku ya kikao, kabla ya kutolewa kafara, hatakiwi kufanyishwa kazi yoyote ile. Huyu mtu anatengwa na wenzake, yani hafanyishwi kazi yoyote ile. Lakini jambo la pili, siku inapokaribia imebaki siku moja, jambo la pili huwa anatakiwa sasa achukuliwe sehemu ya viungo vyake. Yani sehemu ya viungo vyake inamaanisha sehemu za asiri za kwake zinaondolewa Na zinaondolewa akiwa anajitazama. Ndio maana nikasema mambo ni magumu kidogo kuyazungumza. Yaani akiwa mzima kabisa anafungwa kamba, anaondolewa na ana feel pain, sio kwamba anakuwa na ganzi.
Well.
Maumivu yale makali anayasikia, kwa sababu ikisha kuwa ni kafara ni lazima, kwa sababu ni kafara ambayo siwe ya amani. Ikisha kuwa ni kafara ni lazima iwe na maumivu ndani yake, hasa kwa huyu anayetolewa kafara, kwa sababu lengo ni kuimarisha. Kuna kitu ambacho wachawi wanaita kizimba. Ukisema kizimba umezungumza moyo wa kichawi, kwa sababu kila mchawi ana kizimba chake. Na sasa unapoenda kwenye vikao huwa kuna ile tunasema inakuwa ni kizimba cha jumla au ni chungu cha wachawi. Ni mahali ambako mioyo ya wachawi yote imefungiwa. Ni mahali ambako nafsi za wachawi kwa pamoja zimefungiwa. Kwa lugha nyingine ni kwamba ule uwezo wa kufikiria kibinadamu, akili ya kufikiria, yani ule utu unakuwa haupo tena, kwa maana ile mioyo yao inakuwa tayari imefungwa mahali. Sasa hapo ndipo mahali ambako pekee kizimba kinaimarishwa. Kwa zile zinapotolewa hizo sehemu, jambo la kwanza huwa zikichukuliwa zinahifadhiwa mpaka hiyo siku anayochinjwa. Kabla ya kuchinjwa huyu mtu, ile ndio inakuwa ya kwanza. Yani kuna maji yanachemshwa ya dawa, ambayo haya maji sitataja ni dawa gani, kwa sababu kuna wengine wanaweza nikasema hivyo, wengine maskini ya Mungu hata kwenye vikao hawajaanza kupata ruhusa ya kushiriki. Unajua si wachawi wote wanashiriki kwenye vikao vikubwa, wengine hata hawashiriki, unaelewa? Na ni level sasa.
Okay.
Kuna dawa inachemshwa alafu inachanganywa na hivyo viungo vinavyotolewa kwa huyu anayetolewa kafara. Ile wanaita wachawi wanaita inaitwa ni maji ya kiapo. Maji ya kiapo kwamba yani wanapokunywa baada ya kuwa amechemshwa, kwa sababu inachanganywa na dawa, unapokunywa kuna maneno yanatamkiwa, yale maji kwa ujumla yanatamkiwa kwamba sisi tumekubali, tuko tayari kufanya lolote chochote wakati wowote kwa ajili ya kuimarisha ufalme wetu. Na sasa kuna lugha, unajua kuna lugha za kichawi ambazo zingine ni kodi, na ukitamka hizo unakuwa ni kama umewaita, na ukitamka hizo unakuwa ni kama umewagusa. Kuna kodi kabisa ambazo wachawi wanatumia kusema. Kwa mfano kwenye kufunga watu kuna lugha wanaita ya kibinadamu na ya kawaida. Unaweza kukuta wazee wawili wanasema, bwana mimi mbuzi wangu bwana sasa hivi wameongezeka, wamefika 12. Wewe ukajua mbuzi ni mbuzi wa kufuga. Hizo ni code. Kwamba mtu mwingine mchawi hapa akisikia anajua kabisa mbuzi amemaanisha kitu fulani. Mbuzi anakuwa anamaanisha ni watu ambao amewafunga, ni watu ambao amewaloga, maanake wanaishi, wanafanya kazi, lakini tayari amewafunga na anapata faida kwa hawa watu.
Okay.
Yaani kwa mfano unaweza ukawa unafanya biashara, kuna mchawi mtaani kwako anakufunga wewe, unapata fedha mnagawana. Ndio maana kuna watu wengi unakuta ana uwezo wa kupata fedha nyingi, lakini yani inavyopotea haelewi, inavyoisha haelewi, yani anashangaa, baadaye anafanya mahesabu, mbona nilikuwa na hela nyingi, lakini na mwisho wa siku tunajihukumu kwenye matumizi mabaya.
Yeah.
Tunasema labda mimi na matumizi mabaya ya fedha, lakini haipo hiyo. Lakini kuna mwingine anafungwa, yani mwingine anafungwa tu ili ateseke, ahangaike, kwamba ukipata fedha, hiyo fedha ukipata tu magonjwa yanatokea. Yaani unaanza kuumwa wewe. Hujaumwa wewe ataumwa mama yako. Hajaumwa mama ataumwa mwanao. Yaani au mtu wako wa karibu sana ataumwa. Au linatokea janga, unashangaa labda umeibiwa dukani.
Yeah.
Na hela umepata unasema asante Mungu, nimeibiwa lakini angalau nimepata hela fulani, nitarudishia vitu.
Yeah.
Lakini hiyo asante Mungu haisaidii kwa sababu mwenzako kule anafurahi kwa kuwa amekuharibia, tayari ashakuchelewesha. Hiyo fedha ulipata sio kwa ajili ya kufanya ya kureplace mahali ambako umepoteza, hapana, ilikuwa ni fedha kwa ajili ya kufanya maendeleo mengine. Kwa hiyo umerudishwa nyuma au umezuiliwa hatua kwa namna moja ama nyingine. Kwa kuna hizo koda ambazo wachawi wanatumia. Sasa kile chungu kikishachemshwa vile viungo vya yule anayetolewa kafara, baada ya kile kiapo cha yale maneno, kila aliyekusanyika kwenye kikao hiko anakunywa yale maji.
Anakunywa. Okay.
Sasa ni maji ya kiapo, anakunywa yale maji.
Ah. Mhm.
Akinywa ni kidogo tu, wala si mengi, kidogo tu. Ukinywa maana yake umeimarisha, yani wachawi wanakuwa wameimarisha agano. Ndio maana mchawi unaweza ukamkamata na ukamkamata hapa yani, na ukamwambia hebu niambie ulikuwa na nani na nani, na asiseme,
Mm. Mhm. Atashindwa.
kwa sababu kiapo kinamzuia, hutakiwi kuwasema.
Wengine.
Wenzio.
Maana yake labda kiwe ni kibano cha kweli kweli, hapo ndo anazungumza.
Okay.
Yaani mfano tu umemkuta hapa ameanguka hapo, mwambie wewe ulikuwa unatoka wapi, anaweza asikwambie, akakaa kimya.
Akwambia.
Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya kiapo kile.
Siri.
Ni siri. Na kiapo si kiapo cha maneno tu, kuna kitu anakunywa. Unaelewa? Sasa okay, viungo vya huyu anayetolewa kafara ndio vimetumika kuchemshwa. Na hatua ya mwisho ambayo nimesema ni ya tatu sasa. Hatua ya tatu ni kwamba huyu mtu analazwa hapo mahali palipowekwa wakfu ambao kila mwaka ndio kafara zinatolewa hapo.
Ukisema wakfu, kuna watu hawajui maana yake, unamaanisha nini? Kuna watu hawajui.
Nikisema wakfu namaanisha ni mahali palipoidhinishwa. Yaani palipoidhinishwa, hapa ni mahali maalum kwa ajili ya kufanya jambo fulani. Kuweka kitu wakfu ni kuweka tayari kwa matumizi fulani.
Okay. Fulani. Sawa.
Kwa hiyo maana yake hapo mahali panakuwa pameidhinishwa. Maana yake ni mahali ambako jambo lolote laweza kufanyika, kitu chochote chaweza kufanyika, na kikifanyika hapo kinakubalika.
Okay.
Kwa lugha ya watu wa Mungu, wale wa Kristo wanaelewa kitu kinaitwa madhabahu. Kwa wenzetu wale Muslim Waislamu wanaelewa kitu kinaitwa mimbar. Unapokuwa msikitini kuna sehemu ya mimbar, kuna sehemu ambayo imam anasimama kwenye mimbar. Kumegawanyika kwenye makundi mawili. Kuna sehemu ya hutuba, sehemu ambayo imam au sheikh anaweza kusimama kuhutubia, lakini kuna mahali ambako imam anasimama kuongoza swala, anaongoza ibada.
Hayo huko.
Anaongoza ibada.
Alitaka hayo.
Ni mahali ambako imam anaongoza ibada. Pale ambako imam anasimama anaongoza ibada, hapo ndio mahali tunasema panaweza pakaitwa madhabahu, Wakristo wanaita hivyo.
Madhabahu.
Maana ya mahali maalum ambapo anasimama kiongozi kwa ajili ya kuendesha ibada fulani.
Kwa ajili ya kuendesha ibada.
Kwa hata mahali ambako mtu anatolewa kafara, mahali ambako mtu anatolewa kafara ni mahali ambako pamewekwa wakfu na kuna mtu maalum au watu maalum huwa wanateuliwa kwa season kwamba awamu hii fulani na fulani mtasimama kwenye kuchinja, lakini fulani na fulani mtasimama kwenye kuandaa hicho kitoweo. Unajua, naposema kuandaa sio kwamba hizo nyama za mtu akichinjwa hizo nyama zinapikwa, zingine zinaliwa mbichi.
Okay.
Mbichi mbichi, kuna zinazochemshwa na zinazoliwa mbichi.
Zinaliwa hivyo hivyo.
Labda utanielewa. Kwa unajua, bahati mzuri hapa ninaongea, kuna wengine ni wachawi, so wananitazama na wanaweza wakawa wanakasirika kwamba huyu bwana mdogo mbona anatoa code zetu, anaongea vitu vyetu. Ndio hivyo, ninaongea ili wewe uache hayo mambo, kwa kuwa hata mimi nilikuwa ninayafanya hayo, leo nimeacha, leo namtumikia Mungu wangu. Mwisho wa mwaka, vikao vikubwa vya mwisho wa mwaka, mwezi wa 12, majira ambayo watu wengi huwa wana ajali nyingi huwa zinatokea, visa vingi huwa vinatokea, ni majira ambayo wachawi wengi huwa wanatoa kafara. Mwisho wa mwaka ndio season pekee, ndio kipindi pekee ambacho wachawi kwenye vile vikao huwa ni lazima wale nyama mbichi. Hiyo ni lazima.
Okay. Okay.
Lakini hizi mwisho wa mwezi huwa zinachemshwa.
Mwisho wa mwezi.
Mwisho wa mwezi, kwa sababu kuna vikao vya kila mwisho wa mwezi.
Okay.
Kila mwisho wa mwezi wanakutana na hiyo ni kwa wale Wakristo wanaweza wakasema ni kama home cell, zile ibada za nyumbani, kwamba hiyo inafanyika kila mwisho wa mwezi, wanakusanyika kila mahali, kila mahali, na wanajua kwamba eneo fulani Mtwara wamekusanyika, Kigoma wamekusanyika. Ndivyo ilivyokuwa inakuwa hata wakati mimi sijaacha hivyo, tulikuwa tukutana kwenye vikao, tunaona na tunajua wakati huu kwamba mahali fulani wenzetu wapo wanaendelea, na baada ya hapo tukitoka kwenye kikao chetu tunapokea agenda za wenzetu kwamba wenzetu kule wamejadili 1 2 3. So kwa kufupisha ni kwamba anapochinjwa huyu mtu sitaeleza uelekeo, lakini analazwa.
Uelekeo.
Naomba niishie hapo. Kuna mahali ambako lazima aelekezwe, lakini hapo ambako kichwa kinaelekea ni lazima pachimbwe shimo kwa sababu ya ile damu.
Mtumishi, mbona unaficha siri za shetani?
Si kuficha siri za shetani. Kuna wakati kuna kitu kinaitwa hekima. Hekima ni zawadi nzuri.
Ni kweli, lakini pia tukukumbushe kitu. Kuna watu sisi washakuja hapa wakatuelezea matendo ambayo waliwahi kuyapitia.
Matendo ya kikatili sana, magumu, ambayo na imani hata pengine hata wewe pengine hujawahi ku experience. Huko huko kuna hayo mambo, washafanya ukatili wa aina fulani, sijui kuchinja chinja watu, kukatakata viungo, sijui kufanya hiki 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 hiki. Na ndio maana na sisi tunakusihi usiache kitu.
Nachomaanisha ni kwamba kuna kitu naweza nikakiongea kikaleta athari upande mwingine. Unanielewa?
Upande mwingine ni cha kweli cha uongo, yaani ukifanya hujakifanya, ulikifanya hujakifanya, basi kiongea.
Ni cha kweli, lakini namaanisha tena kinaweza kikaleta athari. Unajua hapa, aha.
Akiwezi kuleta athari. Akiwezi kuleta athari.
Naomba nikupe mfano mdogo.
Kwa sababu usipokiongea manake shuhuda yako inakuwa haijakamilika.
Sawa,
Yaani kuna vitu umetuficha.
naomba niseme, nitoe mfano mdogo. Iko hivi, tuko Tanzania tuna dini ngapi? Kubwa mbili. Lakini tuna madhehebu mengine, kuna Wabahai, kuna Wabudha, kuna Wahindu, Washinto hao na wengine. Kuna vitu ambavyo unaweza ukaviongea vikawa vinagusa watu kwenye imani fulani. Ndio maana nasema lazima vilifanyika.
Vilifanyika vikufanyika? Vilifanyika.
Unataka niseme?
Useme kwa sababu gani?
Unataka niseme?
Nataka useme.
Haya, asante.
Kwa sababu gani nakwambia hivi?
Mimi
Subiri kwanza, subiri kwanza.
nasema
Sema, usiache. Lengo ni kujifunza, kufahamu, umeelewa?
lengo ni kujifunza.
Na mimi lengo la kukwambia sema kwa sababu hapa ulikuwa katika nguvu ya shetani. Haimaanishi vitu ulivyovifanya ulikuwa sijui ni na tunajua kwenye dini zote mbili kuna Wakristo walikuwa wahuni mpaka sasa hivi, wengine mpaka wako tunajua wachangaji wa kishetani wa kuzimu wanafanya uhuni mpaka leo wapo na wanatumia jina la Kristo Yesu.
Wako huko. Yeah.
Pia hata kwenye Waislamu pia wako wahuni wa namna hiyo pia, na wenyewe ukiona wamevaa mashehe nini nini, kwa wahuni wako sehemu zote, umeelewa?
Yeah.
Kwa hata wewe ambacho ulikipitia ni kipindi hiko.
Wacha niseme iko hivi, huyu anayetolewa kafara kuna mahali kuna uelekeo ambao ni lazima aelekezwe, na inaangaliwa uelekeo kwamba jua linachomozea wapi. Jua likichomoza likugonge sikio la kulia, na kama linazama likugonge sikio la kushoto. Huo unaitwa ni uelekeo.
Okay.
Neno uelekeo kwa Kiarabu wanaita ni qibla. Haina maana ndiko Waislamu wanakoswali kuelekea.
Hiyo ni Kiarabu.
Hiyo ni Kiarabu. Ukisema uelekeo ina maana ya qibla. Ndio maana
Na kuna vitu viwili, kuna Uislamu na kuna Uarabu.
na kuna Kiarabu ni lugha, Kiarabu ni lugha tu.
Ni vitu viwili tofauti. Okay?
Ndio maana kama ilivyo Kiswahili.
Kama ilivyo Kiswahili. Yeah.
Ndio maana leo unaweza wenzetu Waislamu wana kwenye zile nani wana tarakinu almayit, kuna kitu huwa wanaamini wanapokwenda kaburini wanaulizwa kwamba ukiwa kaburini utaulizwa ma ismuka, nani jina lako, ma rabbuka, nani mola wako, ma qiblatuka, ni upi uelekeo wako. Na hapa jibu lake ma qiblatuka maana yake wal kaabati qiblati, na kwenye Kaaba ndio uelekeo wangu. Unaelewa? Kwa ukisema uelekeo unasema qibla. Unaona? Qiblati uelekeo wangu. Kwa hiyo ukisema hii nimesema maana tafsiri kwa wale ambao wanaweza kupata mashaka, nimeona nilifafanua hivi ili watu wasipate shida.
Yeah. Wakaelewa, wakaelewa. Yeah.
Kwa hiyo naangalia jua likichomozea, mara nyingi huwa huyu anayechinjwa lazima achinjwe na kuna sababu kwa nini kuwa na huo uelekeo.
Okay.
Sasa pale ambako kichwa kipo panachimbwa shimo, inawekwa ngozi ya kondoo kwa ajili ya kugema ile damu, inalazwa kwenye shimo kwa ajili ya kugema ile damu.
Okay.
Ni lazima kukinga damu isiende ardhini kwanza.
Kukinga damu. Okay.
Ni lazima kuwe na ngozi ya kondoo.
Okay.
Sasa anapochinjwa huyu mtu pale, amefungwa kamba, ameshikiliwa vizuri, akichinjwa pale ile damu inabebwa, inachotwa kidogo. Na baada ya hapo wale wote kwenye kikao wanashare kidogo. Yaani maana yake wanakunywa, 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 wanakunywa. Wanachama wote wa huo uchifu.
Okay.
Wakimaliza ile iliyosalia sasa na sehemu ya mwili wa huyu mtu, kwa maana sehemu ya mwili, wacha niongee, viungo vya ndani vya huyu mtu
Yeah. Okay. Maini, figo ni.
vinatolewa vyote, anapasuliwa, vinatolewa vyote.
Okay.
Vikitolewa vyote vinachanganywa kwenye ile damu, alafu hapo mahali palipowekwa wakfu, na parudia, palipowekwa tayari, pale pale palipowekwa tayari kwa kuchinjwa, panawashwa moto pale.
Yeah.
Pakiwashwa moto wale, okay, mwenyekiti wa, tuna lugha nzuri nitasema uchifu, kunatumika vyeo vya kichifu, unaelewa?
Okay, sawa. Yeah.
Mwenyekiti wa huo uchifu na ambaye na of course anachukua mwanamke mmoja ambaye
Elezee.
ndio naelezea uhalisia, lakini tunatafuta na lugha tafsida basi, lugha nyepesi kupokeleka.
Ndio uhalisia, elezea. Nyepesi kidogo. Sawa, sawa.
Na mwanamke ambaye kunakuwa na mwanamke ambaye katika wanawake wa uchawini, wa mama wa kichawi ambao wengine wananitazama ni wachawi, wengine wananitazama nafikiri wanalielewa.
Ambao wako hapo.
Wale ambao wanakuwa wanaitwa ni mama wa huo uchifu, anakuwa amekutana kimwili na wanaume wote
Hapo.
wote, sio tu wa hapo, yani wote wa ile tunasema uchifu unaweza ukawa umekatwa ukawa ni wilaya au ukawa ni mkoa.
Okay.
Kwa lugha nyingine anatakiwa kushare na wachawi wa mikoa at least miwili. Kwa kama ni wilaya atashare na wa mkoa.
Okay.
Sasa huyu anakuwa amekutana na hao wote, si inakuwa ninaeleweka, amekutana kimwili na hao wote.
Unaelewa? Ni idadi yao ni wote au huku kidogo hapa kidogo?
Nimesema wote,
Wow, sawa. Ina maana kama wako 100?
nimesema wote. Kama wako 100 atajua yeye kwa muda gani, lakini ili ufike hiyo kuitwa mama lazima uwe umekutana na hao wote.
Sawa.
Na hiyo sio kwamba ni kuridhisha mwili. Hiyo ni kuongeza nguvu ya kichawi, ni kuongeza nguvu kupitia hilo tendo, kwa sababu yani ni kwamba akikutana na wewe ule unamgawia nguvu yako.
Kuongeza nguvu. Okay. Yeah. Okay.
Akikutana na mimi kwa mfano, mimi nimemgawia nguvu yangu, sehemu ya nguvu, unaelewa?
Sehemu ya nguvu yako. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hivyo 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 akimaliza uchifu huo, maana yake anaitwa mama, kwa anakuwa ni msaidizi wa mwenyekiti.
Mchifu mwenyewe.
Msaidizi wa mwenyekiti ambaye ndio chifu mwenyewe, yeye anakuwa msaidizi.
Okay. Okay.
Umenielewa vizuri? Lakini umenielewa vizuri?
Nimekupata. Yeah.
Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa. Sasa huyu mwenyekiti anaongoza huyo mama, lakini kunakuwa na mtu mwingine ambaye sasa huyu anasimamia okay, kwenye kila mkoa.
Yeah.
Naomba nizungumzie hii kwa mapana tu, niende kwa kila mkoa huwa kuna mchawi ambaye yeye anawajibisha wachawi wenzie, anawajibisha wachawi wenzie ambao aidha anachelewa kutoa kafara, yani anatakiwa kutoa kafara dada yake akachelewa.
Yeah.
Kuna mmoja ambaye anawajibisha wengine, jukumu lake ni kuwajibisha.
Jukumu lake hilo.
So hawa watatu wanauzunguka ule moto, wakiuzunguka ule moto vile, okay, vile vitu vinakuwa okay.
Vile vitu vinaungua hapo.
Nimesema unaweka vile viungo vyote vya ndani na damu unachanganya, sawa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Moto unawashwa, wanazunguka nini ule moto. Wakati wanazunguka ule moto sasa, kumbuka hii hapa ni mahali palipowekwa nini, wakfu. Moto kwa nini unawashwa? Unawashwa moto kwa lengo la kuipeleka damu na vile viungo mahali husika. Mahali husika maana yake sasa ni kwa mkuu wa giza.
Okay.
Mkuu wa giza ni shetani, kuzimu.
Kuzimu.
Sasa wakizunguka ule moto mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ile damu ambayo ndani na viungo iko kwenye ngozi, kwa sababu ile ngozi
Yeah.
haitavujisha hiyo damu. Unajua damu ni nzito pia, na ikikaa muda inaweza ikaganda.
Yeah.
Kwa hiyo wakati kile chombo hakibebwi. Yaani naomba nikueleze hiki chombo ambacho kimebeba damu, ambacho sisi tulikuwa tunaita chombo ni ngozi, hakibebwi.
Ngozi. Okay.
Wakati wanazunguka kuna maneno mwenyekiti anayatamka, na hawa watu wote, wachawi wote wanalala flat chini, kwa sababu ile moto inamaanisha ni uwepo
Uwepo.
wa bosi amefika.
Okay.
Moto unawashwa pale ni uwepo wa bosi mwenyewe. Kwa hiyo wanapozunguka wote tulikuwa tunalala flat. Tukilala flat, ile damu, kwa maana ile ngozi inakwenda juu ya moto. Baadaye itapotea kwenye moto, si kuungua, nasema inapotea kwenye moto.
Yeah.
Ikimalizika na moto unazima.
Okay.
Maana yake hiyo kafara mliotoa imempendeza bwana mkubwa, ameichukua.
Wamechukua.
Moto usipozima, shughuli mnayo,
Mnafanyaje?
wote mtaadhibiwa. Ndio hapo sasa inapogeuka kwamba mmeleta kafara ambayo haitakiwi. Sasa kila mchawi atatoa mtu wa karibu.
Okay.
Inakuwa ni nje ya ile, kwa sababu kuna wakati ambao unatakiwa wewe utoe, ni wakati unatakiwa kutoa mtu wa karibu, ila hii ni adhabu.
Yeah.
Na mtu wa karibu wakati mwingine unachaguliwa kwamba unachaguliwa.
Hauchagui wewe. Muda mwingine.
Yani no. Ikishatokea ile kafara mmepeleka na imekataliwa, yanakuja majibu kwamba we fulani utatoa baba, we fulani utatoa mama.
Yeah.
Kwa maana huyo bosi shetani anaangalia mtu unayempenda.
Yeah.
Wewe una mapenzi makubwa na mama yako, wewe utampeleka mama yako.
Ah. Mm.
Una mapenzi makubwa na mdogo wako, mdogo wako ndo atakwenda.
Mm. Mhm.
Una mapenzi makubwa na fulani, huyo ndo atakwenda. Kwa hiyo unachaguliwa. Na maana yake usiku unaofuata kutoka usiku huo, usiku unaofuata natakiwa tayari mmeshafanya hilo zoezi la kuwatoa kafara hawa ndugu zenu.
Ah. Yeah. Mhm.
Usiku unaofuata, kwa maana ya mmekubali, mmepeleka majina yao rasmi, sasa tuko tayari watolewe.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo mnapangiwa siku gani itakuwa ni siku hiyo ya sherehe ya hawa watu kwa pamoja. Sasa vinachukuliwa na wao viungo vyao vya ndani vile vile, kama ilivyotolewa kafara ile ndio hii inatolewa.
Mm. Vile vile.
Sasa kumbuka hawa ni wengi, yule alikuwa mmoja.
Mm.
Ndio maana moja ya ibada au vitu ambavyo wachawi kwenye vikao wanakuwa makini ni kwenye kutoa hiyo kafara, kwa sababu anajua hatari yake. Masharti ukikosea ikakataliwa, moto ule usipozima, wachawi wanarudishiwa majibu ya kutoa ndugu zao wa ndani.
Mm. Yeah. Mm.
Ndio maana ni hatari sana ukiwa na ukaribu na mchawi. Yaani ukiwa na ndugu mchawi akakupenda sana, ujue uko karibu sana kutolewa kafara.
Nina ndoto ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia, juhudi, harufu yake inanipa matumaini. Asante kwa kunipa nguvu. Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.